Nipongeze sana bodi kwa kusimamia, na kikubwa ni kwamba tunatarajia kama mkataba ulivyoandikwa kwamba mradi huu unatarajiwa kukamilika mnamo mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Basi ni matarajio yetu kwamba mkandarasi atafanya kazi vizuri ya kiwango na kwa muda unaostahili, ili kama tulivyokubaliana kwenye mkataba mwezi wa 8 basi mradi huu uwe umekamilika. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana ya mradi huu, maana ni mradi muhimu sana kwa taifa letu, tutaongeza ajira, masoko na kadhalika. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu sana mradi huu ukamilike, na leo tulikuja kuangalia, tulikuja kukagua, na bodi ipo inafanya kazi vizuri, wataalamu wetu wapo. Kwa hiyo rai yetu kwa board, rai yetu kwa wataalamu wetu ni kwamba tuangalie mkataba kwamba mradi huu unatarajiwa kukamilika lini na tusimamie hapo kwenye mkataba.
Majina naitwa Dr. Ildelita Msita, ni mwenyekiti wa bodi ya Mkulazi Holding Company. Siku ya leo tunashukuru tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri ambaye ni mwenye dhamana, amekuja kutembelea shughuli zinavyoendelea. Sisi kama bodi tuko tunaisimamia kampuni na management iweze kufanya kazi zake kwa kadri ya mipango tulivyopangwa. Kama alivyosema mwenyekiti, kama alivyosema waziri kwamba mradi huu ni mradi mkubwa, una matarajio makubwa kwa taifa, lakini pia kwa wananchi kwa ujumla wanaotuzunguka na watumiaji wa sukari. Kwa hiyo sisi kama bodi tunaungana na waziri kusema kwamba tutasimamia mradi huu kwa kadiri ya mkataba tulivyo saini, na hakuna mabadiliko, na tumewasihi sana kama kuna mabadiliko yoyote wawasiliane na sisi mapema iwezekanavyo, ili tuweze kutatua changamoto ambazo zinaweza zikapelekea mradi usikamilike kwa wakati. Na nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sapoti yake kwenye mradi huu, kwa maana yeye ndio anayeidhinisha kwamba fedha ya serikali itumike katika mradi huu, na yeye ana matarajio pia makubwa, na ndio maana amewatuma wawakilishi wake, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana waje kusimamia na kutembelea huu mradi mara kwa mara ili waweze kutatua matatizo yaliyopo.